Nimemwona mama kwenye sura ya kijeshi, Amiri Jeshi Mkuu akiwa na moja ya vikosi vyake. Nimeliona tabasamu lake mbele ya walinzi hawa wa nchi. Nimefarijika sana, kwani nimeona usalama wa nchi upo mikono salama mbele ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kilichonifurahisha zaidi sio tu muonekano wake, bali sura za wanajeshi wale wa JWTZ waliomzunguka baada ya zoezi la medani. Wameonyesha kuwa wana furaha sana na Amiri Jeshi Mkuu wao. Wamemuhakikishia Tanzania ipo imara. Ingekuwa linaweza kuongea, basi eneo la Pongwe Msungura, Msata mkoani Pwani lingeweza kuwaambia namna vijana hawa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania walivyo hatari na wasiokuwa na masihara katika ulinzi wa nchi yao. Ardhi hii ingeweza kusema namna Tanzania ilivyobarikiwa wanajeshi mahiri chini ya Amiri Jeshi Samia Suluhu Hassan na chini ya mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda. Ardhi ile ingeweza kushuhudia ni namna gani ilivyo bahati kuwa Mtanzania. Mama, limekupendeza vazi la jeshi, sio tu kwa muonekano wake kwako, bali ukilivaa linakupa tafsiri ya uzalendo wako kwa nchi hii. Linakupa tafsiri ya namna gani jeshi linakupenda, jambo linalotafsiri ukubwa wa amani ya nchi yetu kwa sisi wananchi wa kawaida. Furaha ya wanajeshi wako imekuwa ni furaha yetu sisi wananchi. Kwa leo sina mengi sana mama, kijana wako nilitaka kukutakia kazi njema, kwani nimefurahi sana kukuona na wanajeshi wetu. Tanzania yetu ipo salama chini yako.